Ulaaniwe Mume Wangu sehemu ya 4. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu, simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea maisha halisi aliyopitia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Witness. Ni tukio gani ambalo mume wake Witness alimfanyia hadi kufikia kumchukia kiasi hicho na kutaka mume wake alaaniwe? Twende naye sambamba. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Witness alipigwa sana na mume wake baada ya yule binti mdogo ambaye aliletwa pale nyumbani kwa Witness na mume wake Witness baada ya mwanamke yule kuondoka. Mwanamke yule aliondoka kwa sababu aliona hajamtendea haki Witness kukaa naye katika nyumba moja, ingali Witness ni mke wa ndoa na yule alikaa kama mchepuko tu. Basi Witness anasema baada ya hapo niliingia chumbani, nilijifungia huku nikiendelea kulia. Nililia sana, lakini wakati naendelea kulia, ghafla nikaona simu ikiita. Kuangalia jina ni Amani alikuwa amenipigia. Baada ya kupokea tu akaniambia, "Halo dada Witness." Nikamwambia, "Halo Amani." Akaniambia, "Vipi, umefika salama?" Nikamwambia, "Ndio, nimefika salama." Akaniambia, "Vipi, mbona kama unalia?" Nikamwambia, "Hapana, silii." Akaniambia, "Witness, unalia. Mume wako amekupiga tena, si ndio?" Nikamwambia, "Hapana." Akasema, "Hebu niambie ukweli, mimi nakujua Witness. Mume wako amekupiga tena?" Nikamwambia, "Ndio, amenipiga." Amani akaniuliza, "Ni sababu zipi zilizopelekea mpaka akupiga?" Nikamwambia ni kwa sababu mwanamke wake ameondoka, hajataka kuishi katika ndoa ya watu wawili. Amani alisikitika sana. Akasema, "Hivi huyu Alex ana matatizo gani? Si bora akuachie uondoke?" Nikamwambia, "Amani, sio kwamba Alex ndo ananishikilia au ananing'ang'ania, ila mimi ndo ninayemng'ang'ania Alex. Natamani sana kumwacha Alex, lakini kama ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba moyo pamoja na akili bado vinapinzana, siwezi kumwacha Alex." Basi Amani akaniambia sawa, akanipa stori mbili tatu, nikajikuta nacheka, nikasahau kabisa maumivu niliyoyapata kutoka kwa Alex, maumivu ya kipigo. Basi baada ya hapo nikalala. Ilipofika asubuhi, Alex akaamka akaenda kwenye shughuli zake. Hapa saizi kila mtu tumegawana vyumba. Alex analala kwenye chumba chake, ni kwa sababu huwa analeta wanawake wengi, na mimi huwa nalala kwenye chumba changu. Kwa hiyo hapa tukikaa tunakaa ni kama mtu na mpangaji mwenzie, na hali hii tayari nimeshaizoea, japo nilikuwa naumia sana. Alex akaondoka asubuhi, nikaamka nikafanya usafi, nikaendelea na majukumu mengine hapa nyumbani, lakini mara kwa mara Amani alikuwa akinipigia simu. Lakini bado nilikuwa naendelea kujitafakari maneno makali ambayo jana usiku Alex aliniambia. Aliniambia kwamba kuna kitu kikubwa ambacho atakuja kunifanyia ambacho sitakuja kusahau katika maisha yangu. Nikaendelea kujiuliza ni kitu gani hicho ambacho Alex amepanga kunifanyia ambacho sitakuja kusahau katika maisha yangu. Au Alex amepanga kuniua, lakini hawezi kuniua kwa sababu mimi ni mke wake halali na ni mke wake wa ndoa. Lakini akili nyingine ikawa inaniambia, Witness, kuna tofauti kati ya uvumilivu na kupoteza muda. Hapa anapoteza muda, lakini akili nyingine ananiambia kwamba Witness, huo ndio uvumilivu na hizo ndizo changamoto za ndoa ambazo natakiwa nizipitie. Nilikuwa nakinzana na mawazo haya yote mawili, nikiwaza wazo hili nahamia kwenye wazo hili, lakini bado nilikuwa naendelea kumpenda mume wangu Alex. Basi tukaendelea kuishi katika hali hii, ikapita kama miaka mitatu. Tayari nikawa nina miaka 33. Mtoto wangu Emilia akafikisha miaka 12, tayari kakaanza kuonyesha dalili za kuwa kabinti. Nakumbuka kuna siku Alex aliniambia kwamba, "Witi, hivi unampenda sana binti yako Emilia?" Nikamwambia ndiyo mume wangu nampenda. Akaniambia nishakukataza kuniita mume wako. Nikamwambia sawa Alex, ndio nampenda binti yangu. Kwani wewe humpendi binti yako? Akaniambia mimi nampenda, lakini sidhani kama upendo wangu unaompenda mimi ndio huo ambao utampenda wewe. Nikamwambia unamaanisha nini? Kwani kuna upendo mwingine ambao natakiwa kumpenda mtoto wangu zaidi ya huu? Mimi ninachojua unampenda mtoto wetu kama binti yako. Akaniambia oh, nikimwangalia Emilia naona kabisa atakuwa ni binti mrembo sana. Yaani atakuwa ni binti mrembo kweli kweli. Nikamwambia kwa nini? Akasema yeye, naona amefuata sura yako ya ujanani. Nikamwambia ndiyo, asante. Akasema sawa. Lakini Alex alikuwa ananishangaza. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, alikuwa anamsifia sana binti yangu Emilia kwamba anakuwa na kifua kizuri, ana kiuno kizuri. Kuna wakati mpaka nikahisi Alex kuna mawazo mabaya ambayo anawaza juu ya binti yangu. Nikamwambia Alex, Hutaki kuwaza mawazo mabaya juu ya binti yetu, kwa sababu huyu ni mtoto wako wa damu, usije ukamlinganisha na wanawake wengine huko nje. Akaniambia, wewe usinipangie maisha. Kwani mimi nimekwambia namfikiriaje? Mimi nampenda tu binti yangu na nimemlea vizuri na ninaona ni binti mwelewa kweli, ana akili kweli. Kwa hiyo mimi nampenda tu binti yangu. Niliamua kumshirikisha Amani jambo hili. Amani alishangaa sana. Akaniambia, anawezaje kumsifia kiasi hicho binti yake wa kike? Huoni kwamba ana hatari? Huoni kwamba kuna mazingira ambayo anataka kumtengenezea binti yako? Anaweza kumharibu binti yako. Huyo sio baba bora. Witness, ndio maana huwa anakuambia siku zote, ondoka hapo nyumbani. Au unataka huyo mwanaume mpaka aje afanye tukio ambalo litakuja kukushangaza? Huyo mwanaume hana utu kabisa. Hakujali wewe wala hajali damu yako. Sidhani kama anampenda huyo binti kama binti yake. Nafikiri ameanza kumwangalia kwa jicho lingine. Ukizingatia mwanaume huyo anapenda sana wanawake, kama ambavyo huwa ananiambia kila siku. Nikatafakari sana maneno ya Amani, lakini nikajua Amani kwa kuwa anamchukia Alexi, basi ni lazima aongee haya maneno. Nikamwambia hapana bwana, itakuwa tu ni mawazo yake au ana hofu vijana wengine wasije akamchezea binti yake kama yeye ambavyo anachezea mabinti wa wengine. Amani akaniambia sawa, lakini swala hili usilifumbie macho. Tafadhali mshirikishe na mama yako ili ajue kile kinachoendelea. Nikamwambia sawa Amani, nimekuelewa. Basi nikampigia simu mama, naye pia nikamwambia hali halisi. Mama alishangaa sana. Mama akaniambia, unajua Witness, kwa matukio anayokufanyia huyo mume wako, yupo radhi kutembea na binti yako na anaweza kumharibu binti yako ingali akiwa mdogo. Nikamwambia mama, kwa nini? Akaniambia kwa nini? Wewe ushaisikia hata siku moja babako akikusifia kwamba umeumbika, sijui una kiuno kizuri, una kifua kizuri? Hata siku moja babako amekutamkia kauli kama hiyo? Nikamwambia mama, hapana, lakini mimi ninachohisi Alexi anaogopa wasije akamchezea binti yake. Kwa hiyo hivyo anamsogeza karibu ili kumpa mafunzo bora ni namna gani ya kuwakwepa wanaume, ukizingatia yeye anajua mitego mingi sana ya kuwateka wanawake. Hivyo tu, sidhani kama anaweza kuwa na wazo la kumfanyia jambo baya binti yake. Mama akaniambia sawa, lakini mimi hisia zangu zinanituma vibaya kweli. Lakini swala hili sitalifumbia macho. Nitaongea na babako. Alafu ikiwezekana tutakuja kukuchukua sisi wenyewe hapo nyumbani. Naona mnataka mniharibie mjukuu wangu. Nikamwambia mama, hapana, sio hivyo. Msimfikirie hivyo tafadhali. Lakini hata mimi nilikuwa na mashaka. Nikiwaza upande mwingine, naona ni babake, hawezi kumfanyia kitu chochote. Mama akaniambia, dunia ya sasa mwanangu imebadilika. Usikii katika vyombo vya habari, baba kambaka binti yake, mjomba kambaka mpwa wake. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kuweka kitahadhari. Nikamwambia sawa. Basi maneno yale ya Amani pamoja na ya mama yakaanza kunifumbua macho taratibu. Ni kweli Alexi saizi alikuwa anawahi kurudi nyumbani, na akirudi anamwita binti yake chumbani kwake. Anasema anataka kumfundisha kusoma, anataka kumfundisha maisha. Hali hii ilinishtua sana. Kuna siku nilimwita binti yangu Emilia ili niweze kuongea naye. Nikaanza kumwambia Emilia, binti yangu, unajua wewe bado ni binti mdogo sana na ukizingatia bado unasoma. Akaniambia ndio mama. Kipindi hichi Emilia alikuwa yuko darasa la 6. Nikamwambia mwanangu, nafikiri shuleni mmejifunza katika somo la sayansi. Mimi si mtaalamu sana wala sio msomi sana, nimeishia tu darasa la 7. Lakini wanaume hawafai. Usije ukathubutu mwanaume yoyote akataka kuugusa mwili wako. Hakikisha mwanaume yoyote hagusi kifua chako wala kiungo chochote kilichopo mwilini mwako. Haijalishi ni babako au ni nani yako. Sawa mwanangu? Emilia akaniambia ndiyo mama, lakini mimi kwa baba huwa naenda tu kusoma. Nikamwambia sawa, labda mkiwa mnaenda kusoma mnakaa katika staili gani? Emilia akaniambia kwamba tunavyoenda kusoma mama, baba huwa anapenda kukaa sana karibu na mimi, huku akichezea kichwa changu akisema kwamba nina nywele nzuri. Anasema nywele zangu zimefanana na bibi yangu mzaa baba. Nikamwambia umeona sasa mwanangu, babako unaona kabisa hali anayoifanya, anabadilisha wanawake wa kila rangi. Babako asije akakuchukulia mawazo mabaya. Nakwambia haya mwanangu, sitaki kukuvunjia heshima wala kumvunjia heshima baba yako, lakini nakwambia haya kwa kuwa nakupenda. Sitaki upotee mwanangu. Kama ukiona kuna dalili zozote mbovu ambazo atazionyesha babako, tafadhali usisite kuniambia, na usikubali kuingia katika chumba cha babako wakati yuko peke yake, sawa? Akaniambia sawa mama. Basi baada ya kumwelekeza mwanangu, nikaendelea na maisha mengine.
Nakumbuka siku moja Alex akaniambia kwamba Witness, unatakiwa kwenda dukani ukasimamie biashara, maana wale wafanyakazi tayari wameshaanza kuniibia pesa zangu. Nikamwambia sawa, ngoja niende na binti yangu ili naye akajifunze namna ya kusimamia biashara ya babake. Akaniambia hapana, huyu mtoto anatakiwa kusoma, huyu mtoto anabaki hapa hapa. Nikamwambia hapana Alex, natakiwa kwenda na mtoto wangu kwa sababu mimi nimeshazoea kila sehemu naenda na binti yangu. Kwa kuwa na ile ni biashara ya babake, inatakiwa aende. Akaniambia unasemaje? Yaani unabishana na mimi? Kwa hiyo mimi nina mipaka ya kumpangia majukumu binti yangu, si ndio? Nikamwambia hapana Alex, mimi naongea tu vizuri. Akaniambia nakwambia unaenda. Nikamwambia sawa, naenda. Lakini kengele ya hatari ililia kichwani kwangu, kwa sababu kama nakumbuka siku ile niliongea na binti yangu, alisema babake anapenda kukaa sana karibu na binti yake, na huwa akikaa naye anapenda sana kumchezea kichwa chake. Kwa hiyo nikasema hapa usikute lile ambalo alikuwa ananiambia Amani pamoja na mama yangu linataka kutimia leo. Basi nikajiandaa, nikajifanya nimeenda dukani. Lakini ukweli ni kwamba sikwenda dukani. Nilikaa nje ya nyumba. Baada ya hapo nikakaa kama nusu saa huku nilikuwa naangalia kinachotaka kuendelea humo ndani, ni kipi ambacho kinataka kufanyika. Basi Emilia alikuwa amebaki mule ndani na babake. Nakumbuka wakati natoka babake alimwambia kwamba Emilia, mamako wakati anatoka njoo na madaftari uje nikufundishe huku. Emilia akasema sawa baba. Lakini naye Emilia nafikiri naye kengele hatari iligonga kichwani mwake. Nilikuwa nasikia mabishano wakiwa wanabishana Emilia pamoja na babake. Emilia akisema kwamba baba, nataka kusomea leo nje, alafu leo kichwa kinaniuma sijisikii kusoma. Babake anamwambia usomee nje ndo nini? Hebu ingia ndani usome huko. Kila siku wewe unasomea nje. Emilia akisema hapana baba, mimi leo najisikia vibaya, alafu naumwa siwezi nikaelewa. Alex akisema unanitania? Umeanza kuwa na kiburi kama cha mamako, si ndio? Emilia akasema hapana baba, mimi nakuheshimu sana. Mbona sijai kukuvunjia heshima? Mimi leo sijisikii kusoma. Hata kama kusoma, basi tusomee hapa nje uwanjani, kwa sababu upepo wa hapa nimeupenda na nahisi nikikaa hapa najisikia vizuri. Alex akasema nitakupiga. Sijai kupiga Emilia, lakini leo nitakupiga. Unanifosi nikupige au nije nikubebe hapo? Kwa nini baba unanilazimisha kiasi hicho? Kwani ni lazima kusoma? Mbona siku zote nasoma na huwa sikubishi? Leo najisikia vibaya. Labda nitasoma mama akirudi baadaye, ataenda kuninunulia na dawa. Nikaona Emilia akiwa anapiga kelele. Nisaidie, mama nisaidie. Mama nisaidie. Nikaona mbona hii hatari? Na kwa nini Alex anamforce mtoto kwenda kusomea chumbani? Haya atakuwa ndo yale yale ambayo nimeambiwa. Ghafla nikakimbia kuelekea ndani. Ile kufika nikakuta Alex amemchukua mtoto, binti yake wa kumzaa, amemfunga kitandani akitaka kufanya jaribio la kutaka kumbaka. Emilia alikuwa analia sana. Mtoto wangu alikuwa analia sana huku akimlani vikali babake. Alilia sana huku akisema, baba tafadhali usinifanyie hicho ambacho unataka kunifanyia. Mimi ni binti yako. Mbona mimi nakupenda tu kawaida babangu. Kama unataka tutoke hapa, mimi nitatoka. Mama alishanifundisha kufanya hivyo ni tabia mbaya. Siwezi. Babangu, naomba uniache. Mbona umekuwa shetani kiasi hicho? Kwa hiyo unamnyanyasa mamangu ili ufanye matukio kama haya. Na ulikuwa unajifanya unanipenda huko karibu na mimi. Kumbe lengo lako lilikuwa ni baya. Mimi nilifikiri babangu, wewe ni mwanga bora. Wewe ni njia bora. Unanitengenezea njia bora katika maisha yangu. Unataka kunifanyia nini baba? Unadhamiria kunibaka? Alex alikuwa haelewi chochote ambacho mtoto alikuwa anaongea. Yeye alidhamiria kumbaka binti yangu. Basi niliingia ndani, niliusukuma ule mlango kwa nguvu, nilipiga kelele. Wewe mwanaume ni shetani. Wewe mwanaume ni shetani. Siku zote nilikuwa naambiwa kwamba hunifai katika maisha yangu, lakini nilikuwa nabisha. Lakini leo nimeamini kwamba wewe mwanaume ni shetani. Umedhamiria unataka kumbaka binti yako, binti yako wa kumzaa. Alex, ama kweli umzaniaye ndiye, kumbe siye. Nilijua ni baba bora. Nilijua huo ushetani unanifanyia mimi tu mwanamke wako. Mwanamke ambaye unanijua ndani nje. Mwanamke ambaye umenichakaza. Hata binti yako unataka kumharibia maisha Alex. Huyu si binti yako Alex. Umesahau kwamba ulinioa nikiwa bado binti mdogo kabisa. Na ujauzito wa huyo mtoto nimeubeba nikiwa kwako. Alex, kwa nini unanifanyia hivyo? Alex akaniambia unasemaje? Nikamwambia haiwezekani. Alex akanishika pale pale na kuanza kunipiga. Nilijitahidi sana kufurukuta ili nitoke katika mikono ya Alex, lakini Alex alinishinda nguvu. Nilipiga kelele, lakini ninachoshukuru ni kwamba wakati niko nje pale, nilipokuwa nikisikia kelele za binti yangu kulia, nilimpigia simu Amani Ili aje anisaidie, kwa sababu nilihisi kuna jambo baya ambalo linataka kumtokea binti yangu. Basi Alex na mimi akanishika akanifunga kamba. Alidhamiria kabisa kumbaka binti yake, binti wa damu yake, si mtoto wa nje, si mtoto wa mtu mwingine. Kwake si mtoto wa kambo, ni mtoto aliyemzaa yeye mwenyewe, aliyotoka katika kiuno chake. Niliumia sana. Alipomaliza kunifunga na baada ya kunipa kipigo kikali, akaendelea na zoezi lake ambalo alikuwa amedhamiria kulifanya. Akamtoa binti yangu nguo zote. Binti yangu alilia sana. Alilia kitendo ambacho babake alikuwa anataka kumfanyia. Nilikuwa nalia, napiga kelele, jamani majirani naombeni mnisaidie. Lakini nyumba ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ina fensi. Hivyo mtu wa nje kuja kunisaidia humu ndani ilikuwa sio rahisi. Hata hivyo mara nyingi nilikuwa naomba msaada, hivyo majirani walichoka kunisaidia kwa sababu kila alipokuwa anakuja kunisaidia walikuwa wananishauri niondoke, mwanaume huyu hanifai. Lakini siku hii nilikuwa nalia sana. Nililia huku nikitaja kwamba jamani, naombeni msaidie mtoto wangu. Mtoto wangu anabakwa na babake mzazi. Alex anambaka binti yangu, naombeni mnisaidie. Nililia huku nikimtaja Alex asifanye kile ambacho amedhamiria kumfanyia binti yangu. Nililia mpaka sauti ilikauka. Alex baada ya kumaliza kumtoa nguo binti yangu, akaanza kutoa nguo zake. Binti yangu alifumba macho kulingana na kile ambacho amekiona. Tangu akue hajawahi muona mwanaume akiwa katika hali ile. Alilia sana, alipiga kelele sana. Lakini wakati anajaribu kumvaa mwilini, ghafla tukasikia mlango ukisukumwa kwa nguvu. Alikuwa ni Amani. Nilifurahi sana. Amani alikuwa na vijana wawili. Pale pale walimshika Alex na kuanza kumpiga kipigo kikali. Amani akakimbia, akachukua nguo iliyokuwa pembeni na kumfunika binti yangu Emilia. Emilia alilia mpaka akapoteza fahamu. Alex alipigwa sana huku akiomba msamaha, jamani naombeni mnisamee, ni shetani tu alinipitia. Amani akasema, we mwanaume hufai, hufai hata kuishi, hufai hata kuwa shetani, wewe ni zaidi ya shetani. Huyu si binti yako, binti yako mwenyewe, wa kumzaa mwenyewe, unataka kumbaka mbele ya mama yake mzazi, mbele ya mke wako. We mwanaume umelaaniwa, eh? Una laana ya wazazi wako wewe, eh? Amani aliongea kwa uchungu, alimpiga sana Alex. Alex akaanza kuomba msamaha, lakini hiyo haikusaidia chochote. Walichokifanya kumbeba msobe msobe, kumpeleka mpaka katika uongozi wa serikali ya mtaa. Baada ya hapo, Amani alirudi tena nyumbani kwa ajili ya kunipa pole. Nikapelekwa hospitalini kwa ajili ya kuponyesha majeraha yale niliyoyapata. Binti yangu alilia sana. Kila muda alikuwa ananiambia, mama, naomba tuondoke. Nakuomba sana tuondoke. Kama hutaki tuondoke, mimi nitaondoka. Na ukikataa ukiendelea kukaa na huyu mwanaume, nitajiua mamangu. Nimejua kwamba nyinyi hamnipendi. Nachukia neno na kupenda. Mtu yoyote atakayeniambia ananipenda, niko radhi nimuue. Sitaki tena upendo wenu. Upendo wenu ni wa kinafiki. Mmenionyesha laana, mmelaania nyote wote wawili. Mtoto wangu alilia kwa uchungu sana, lakini nilijipa moyo. Nilimwahidi kwamba mtoto wangu haya yote hayatajirudia tena. Kwa dhati ya moyo wangu nimeamua kurudi nyumbani. Ninarudi nyumbani, siko tayari tena kuishi na mwanaume huyu. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Ulaaniwe Mume Wangu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii, Ulaaniwe Mume Wangu.